Je, unahitaji kusafirisha bidhaa kutoka China kuja Tanzania? Ndiyo, Silent Ocean. Sasa safirisha bidhaa kwa kasi ya 5G, yani haraka na uhakika zaidi. Yes, ni Silent Ocean. Ocean.
Bana, hii ni Ayo TV na millardayo.com, na bado ni mwendelezo wa story ambazo zinakufanya usisimke juu ya kujua na kuifahamu vyema Tanzania, hususan katika swala zima la sekta ya utalii. Na leo tumekutana na ama tumegumiana na waziri wa maliasili na utalii Dr. Hamis Kigwangalla, ambapo utamshuhudia akiyakata maji kwenye maporomoko ya Chemka. Haya maporomoko yanapatikana huku katika hifadhi ya misitu ya TFS, ama hifadhi ya misitu ya Amani ambayo iliyopo huku mkoani Tanga. Na yote haya ni kwa sapoti ya TFS, na utaweza kumshuhudia kama Mheshimiwa Waziri Hamisi Kigwangalla anaweza kuyakata maji tena akiwa chini ya maporomoko. Utamshuhudia mtazamaji wa Ayo TV kama unavyoshuhudia, huyo ni msanii Dude akiyakata maji akijaribu kuendana na nyayo za waziri wa maliasili na utalii. Kama unavyoshuhudia na unamsikia mwenyewe Mheshimiwa Waziri akipiga story akiwa ndani ya maji katika maporomoko ya Chemka, akiwa na furaha kabisa, akiwa na msanii wa maigizo Dude. Yes, ni yote yamefanywa na wakala wa huduma za misitu Tanzania, yani TFS, wakiwa na wasanii mbalimbali pamoja na viongozi wa serikali pamoja na Mheshimiwa Waziri Hamisi Kigwangalla. Na kama unavyoshuhudia ni mambo ya utalii na kuitangaza Tanzania juu ya vile vilivyomo ndani yake.
Au nizame uone. Ah, pabaya bwana uko tende. Alafu maji yenyewe yanakwenda. Wewe unanihesabia hapo nilipozama sawa? Kuna mawe. Eh bana, mambo poa. Niko fresh kabisa. Niko fresh kama unavyoona na kata maji hapa.
Maji ya moto ya baridi.
Maji ni ya baridi na ni mazuri.
Unajua kuogelea, lakini
Kuogelea najua, ila sehemu hii ina mawe, kwa hiyo nachukua tahadhari kwa sababu sijui huku kulivyo. Ah, unajua unaweza kaogelea alafu kawa. Eh bana, angalia huko ndugu yangu.
mara yako ya mwisho kuogelea ilikuwa lini Dude?
Mimi naogelea kila siku.
Lakini sio kwenye maporomoko kama haya.
Naogelea kwenye swimming pool, sio kwenye maporomoko kama haya. Kwa hiyo hapa naogelea kinecha. Naogelea kinecha, siendi mbali. Haya maji yanatembea kwa sababu yanatoka kwenye maporomoko, yanatembea, lakini ni maji mazuri tu. Kwa hiyo pia tunaogopa kuogelea sana kwa sababu huwezi jua wapi kuna jiwe. Unaweza kujigonga, lakini pako vizuri. Mtu yote anaruhusiwa kuogelea.
Ukiwa kama msanii ni nini ambacho umejifunza?
Ya, nimejifunza tuna mazingira mazuri. Maeneo kama haya na maji yanayokuja hapa ni masafi zaidi. Unaweza ukaoga maji haya hata kama yanaingia unakunywa kwa bahati mbaya, hayana madhara. Ni maji mazuri tu.
Kwa upande wa filamu hapa panafaa?
Ya, panafaa kutokana na history. Tukichukua history za mababu na history za mazingira tunayohadisiwa, alafu kaja kushutia movie hapa kutokana na history, pia itasaidia kutangaza utalii na watu wengi watafahamu eneo hili, pia watajua history ya eneo hili. Kwa nini maji haya yapo? Tunaambiwa kuna binti alikuwa akitwanga akazama sehemu ile alikuwa anatwanga, ndio sababu ya mtiririko wa maji mengi haya tunayoyaona.
Hebu tupe ujuzi wako kidogo, hata kuzamia kwa sekunde tu. Ndio msanii Dude huyo kazamia kwenye maji katika maporomoko ya Chemka all the way kutokea Amani Tanga. Mambo ndo hayo kama unavyoshuhudia harakati za kiutalii juu ya swala zima la kutangaza vivutio vya utalii. Bado tunaendelea tukiwa katika maeneo haya ya Chemka Tanga, na tutapiga story na watu kadhaa, lakini wengine wanaogopa kukata maji. Kuna msanii JB hapa ametulia kwa mbali kama vile ana habari ya nini kinachoendelea. JB zima.
Yeah. Super kabisa.
Sasa wewe mbona hujavua nguo kuogelea?
Na ngoja wamalize shehe. Maanake mimi nataka nizame chini kwa chini, watu wanacheza cheza tu.
Lakini nafasi ipo kubwa.
Hapana, haitoshi. Mimi naogelea, hii inajulikana. Kwa hiyo na ngoja wamalize malize.
Kwenye rekodi ya mlima umesema uko vizuri. Vipi kwenye rekodi ya kuogelea?
Mimi niko package, kila kitu niko sawa.
Ndio maana naitwa One Piece in Town.
Kwenye riadha. Safi sana. Na labda ukiwa kama msanii wa filamu, unavyofika maeneo kama haya, kipi ambacho unajifunza?
Locations kwanza, locations. Na rudi kwenye maktaba yangu ya script ambazo niko nazo kuangalia kwa sehemu kama hii wapi itafaa. Amani kwa kweli kuna sehemu nyingi sana ambazo tunaweza tukafanya maajabu. Hali ya hewa ambayo automatic quality ya picha inakuwa njema, mandhari, utulivu vimenivutia sana sana.
Watu wengi wanaamini labda Tanzania haina maeneo makubwa yenye vivutio vya kiutalii na pengine vikatumika kama kwenye sekta ya filamu.
Hapa it's my first time kufika hapa. Nimesoma Tanga lakini sijawahi kufika hapa. Ni aibu. Yeah, na kuna naamini watu wengi pia wanaweza wakawa wako Tanga mjini hawajawahi kufika hapa. Tembea ndio starehe kubwa kuliko zote. Yeah.
Na labda tunafunga mwaka, kuna zawadi yoyote labda mashabiki zako waitegemee kutoka kwako?
Single Mothers series kubwa ambayo haijawahi kutokea Tanzania. Nitaiachia muda wowote.
Kuanzia sasa.
Ikiwa nifanye season 2 kwanza. Hiyo ndio zawadi ambayo nawapa.
Hongera.
Asante sana.
Tupo na balozi wa utalii Tanzania Nangasu Werema, naye tutapiga naye story hapa kumsikia anazungumziaje harakati za kiutalii Tanzania na mambo kama hayo yanavyoenda. Mambo mzima, unaendeleaje?
Safi, mzima, tunaendelea vizuri.
Labda kwa Mtanzania anayekushuhudia sasa hivi anaweza kujiuliza uko maeneo gani kama unayakumbuka.
Hapa niko kwenye maporomoko ya Amani Tanzania, kama tunavyoona, unforgettable.
Ukiwa kama balozi wa utalii Tanzania, kipi ambacho unakipata kupitia eneo hili?
Sawa.
Hapa nimejifunza kwamba Tanzania ni nzuri.
No photocopy, my friend.
Tanzania ina vivutio vingi vya utalii. Ninachoona tu wa Tanzania, badala ya kwenda kipindi hiki cha holiday kutembelea sehemu mbalimbali za nje ya nchi, tutembelee sehemu za vivutio vyetu. Haya ni maporomoko ya ajabu. Badala ya kwenda Dubai kuona maporomoko ambayo ni waterfalls ambazo ni man made, tuje kuona original ambayo imetoka kwa Mungu.
Kuna wasanii ama wacheza mpira wanafika maeneo kama haya na pengine wamekuwa wako nyuma katika kutangaza vivutio vyao ama nchi yao. Ukiwa kama balozi wa utalii Tanzania, ungependa kuambia nini?
Na washauri wakawe maambasada wazuri, wakawa mabalozi wazuri kuitangaza Tanzania. Hichi ni kipindi cha awamu hii ya 5, ni kipindi cha kuibrand nchi yetu, kubrand rasilimali za nchi. Dunia ijue kwamba Tanzania ni tajiri, na kama tunavyojua utalii ni uchumi.
Hongera sana.
Asante.
Ayo TV na Millard Ayo bado inaendelea kupiga story na mastaa kibao pamoja na viongozi wa kiserikali ambao wamebahatika kufika katika maporomoko ya Chemka mkoani Tanga, eneo la Amani. Na Tea ni mmoja kati ya waigizaji wanaofanya vizuri ndani na nje ya Bongo, na yeye ni mmoja kati ya waliobahatika kufika maeneo haya. Tutapiga naye story kadhaa, ni kwamba amepata maarifa gani. Habari Tea?
Salama za kwako?
Mzima?
Niambie.
Pole na majukumu.
Asante.
Umefika lakini unaonekana kama umetulia pembeni, hautaki hata kuyagusa maji.
Nimeshagusa sana ndio maana unaona nimekunja huku. Maji matamu ya baridi, pazuri sana. Si unapoona mwenyewe.
Umeogelea? Umeogelea?
Hapana, sijaogelea.
Kwa nini?
Sijabeba swimming cost.
Sio kwamba unaogopa.
Hapana, siogopi kwa sababu huwa naogelea.
Sawa, usha kufika maeneo kama haya
Hapana, sijawahi kufika na nimejifunza vitu vingi sana na naweza kasema nimeanza kuijua sasa nchi yangu ambavyo ni nzuri. Jamani, Tanzania ni nzuri sana. Toka jana tulivyotembea mpaka tumefika hapa, sikuwahi kujua kama Tanzania tuna sehemu nzuri kama hizi.
na labda pengine mrejesho ambao utaurudisha kwa mashabiki zako ama Watanzania ni upi?
Najua Watanzania hatuna kawaida ya kufanya utalii. Jamani, nchi yetu ni nzuri sana. Tujifunze kuwa na utalii wa ndani. Nchi yetu ni nzuri sana. Watu wanawaza tu kwenda maklabu na sehemu nyingine. Tujifunze kuwekeza mwisho wa mwaka watu tunatalii. Mpaka jana nilikuwa naambia kina JB, maybe tungekuwa na utamaduni toka watoto wakiwa shuleni, labda mtu akimaliza standard 1, mtoto apelekwe akatalii sehemu fulani, akiingia standard 2. Kwa hiyo mtoto anakuwa anazoea, anakuwa na ile tamaduni. Kwa sababu hatuna tamaduni, mimi toka nimeenda mara moja tena darasa la 7, sijui umenielewa. Kwa hiyo najikuta sina tamaduni. Nikienda kwenye tour hizi labda nimeenda wasanii tumearrange, nisingekuwa msanii nisingekuwa hapa, sijui umenielewa. Kwa hiyo niwahamasishe wananchi tujifunze kuwa na utalii, una enjoy zaidi kuliko kukaa labda kupiga vilabu tu. Yani mimi nimeenjoy sana, nimerefresh, yani nimejua kwamba Tanzania yetu ni nzuri kiasi gani.
Sawa, ukiwa kama msanii labda pengine mwisho wa mwaka kuna zawadi yoyote umeiandaa kwa ajili ya mashabiki zako?
Sina zaidi zawadi yoyote zaidi ya kuambia tu nawapenda, niwatakie heri ya Christmas na mwaka mpya, wa enjoy. Wanaweza wakaja tu, wala sio gharama nyingi. Ukiwa Mtanzania yani ni pesa kidogo sana ambao utafurahi, na ukitoka huku ukija kuingia mwakani utakuwa umerefresh mind, umepata mawazo mengi mazuri sana.
Hakuna movie yoyote labda pengine unaiachia ama ambayo umeshiriki?
No, kazi zote zinazoingia zinaanza kuingia mwakani, na series moja itakuwa inaonyeshwa Mambo TV inaitwa Ndoa Yangu, na series nyingine ya Single Mama ya JB. Kwa hiyo na kazi nyingi tu, lakini sio mwaka huu, zinaanza mwakani.
Na mtazamaji wa Ayo TV na millardayo.com, shukrani kwa kutupatia muda wako. Ni kutokea katika maporomoko ya maji hapa Amani Tanga, katika hifadhi ya msitu ambayo iko chini ya wakala wa huduma za misitu Tanzania, yani TFS. Mchanganya picha ama cameraman wa kimataifa Dala ndo yeye akiwa nyuma ya kamera. Ripota yako nguvu Mikandaba, kama ulivyoshuhudia tumeweza kuzungumza na watu mbalimbali, mastaa pamoja na viongozi wa serikali akiwemo Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamis Kigwangalla. Kwa update zaidi na serikali kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja la Millard Ayo. Kutokea Tanga, Mikandaba.